Yes, mtazamaji wa Cawabe Sport, na hapa niko na kocha Mwenda. Mara baada ya mchezo wao kutamatika dhidi ya Fountain Gate na kulazimishwa sare ya kutoshana kufungana bao 1-1. Ticha, kwanza pole kwa matokeo.
Asante.
Pengine hichi ambacho Simba Sport Club wanachokifanya, unakuja unaangalia leo approach mwalimu alioingia nayo, inaonekana sana kucheza pasi nyingi sana, kucheza pasi za nyuma kwa namna moja nyingine, na hii imekuja kuathiri. Na wewe ukiwa unasema sana mwalimu Fadlu ni kama mwalimu ambaye bado hajawa matured enough kuifanya Simba Sport Club ibadilishe staili ya uchezaji.
Kwa sababu mimi nishazungumza toka awali kwamba kocha na matatizo, wengi wanakaa kutukana kwa sababu tuangalie mechi ambazo Simba imefanya uzembe kama huo, kurudisha mipira nyuma. Kila siku kosa linajirudia. Umeona Che Malone alifanya makosa kwenye shirikisho mara tatu, mara mbili yakatugharimu, kafanya kwenye ligi. Leo unaona Chasambi anaupiga mpira pasipo sababu. Ina maana kwenye mazoezi kama unakikataa kitu kama hicho hakiwezi kurudiwa, lakini imekuwa ni kawaida. Na mimi mwenyewe kama kabla hapo nilikuwa nazungumza hiki kitu ni hatari. Kila siku matatizo ni hayo hayo, kila siku. Kwa nini pasipo? Kwa nini timu isiende mbele? Kwa nini kurudisha mpira pasipo sababu? Wewe ni winga, unapiga mpira hauna malengo, ili weje bonge la shuti hatufai.
Lada Chasambi.
Sasa hafai, labda katumwa pamoja. Unajua unapofanya kosa, hii mechi ilikuwa ni ya muhimu Simba kuchukua pointi 3, ni muhimu, ni muhimu kuliko sasa unakwenda kuigharimu timu, kuipa draw, kujifunga wewe, kwa nyuma pointi 3. Sasa unadhani watu wanakuelewa vipi? Watu hawawezi wakakuheshimu, hawawezi wakakuelewa. Hayo ndio yalisababisha Manula tukasema asugue benchi mpaka aondoke, kwa sababu unaenda kutuumiza yeye. Na sio mara moja. Kwa nini kocha yeye kila siku? Kila siku hakuna timu inayocheza hivi toka kuzaliwa kwangu. Muda wote ni kurudisha nyuma tu mpira, muda wote mnataka mcheze nyuma na golikipa. Muda wote kuna dharura, bahati mbaya. Muda wote kwanza mnamchosha kipa. Alafu unapiga mpira, sio kwamba umetoa pasi kwenda kwa, yani umegeuka umepiga bonge la dongo. Sasa ni nini manake? Ni uzembe wa kocha, hiyo siwezi kulaumu kwa sababu Simba umeona tu hivyo vitu vimetukumba vingi, vimetuumiza, lakini hiyo ni uzembe wa kocha kwa sababu ndio matatizo yametokea kama hayo. Kama angekuwa anafundisha kitu kukikataa kitu akirudiwi, lakini kinajirudia. Tuachie wenyewe ambao wanajifanya wao tukiongea matusi. Sasa nao waona pima wajue kabisa hawana kocha standard wa kutupa ubingwa. Yaani narudia tena, hatuna kocha. Ndio pamoja game tulizobakiza Simba imebaki moja na Coastal Union ambayo tutatoka nje ya mkoa basi, lakini zingine Mwanza tulishamaliza, Kagera tulishamaliza, Kigoma tulishamaliza, moja nafikiri Mbeya kuna mechi moja kwa sababu tulicheza moja Ken Gold lazima tuende Mbeya. Zimebaki mechi mbili ambazo tutoka. Sasa sijui, tumwachie Mungu make nisiwe wa kuhukumu.
Pengine kocha Mwenda, kwa hichi ambacho sasa hivi mnakipitia na wapinzani wenu wanaonekana kuwa bora sana, unadhani hiyo alama ya gap moja ambayo wenyewe wanaongoza vipi, hiyo lesi ya ubingwa bado matumaini bado yapo kwa asilimia kubwa kihivyo?
Mimi nishasema Simba kuwa bingwa lazima ifunge Yanga. Niliongea na East Africa wiki iliyopita nikawaambia Jumamosi iliyopita kwamba Simba iwe bingwa lazima ifunge Yanga, ndo nitakapotamka ubaya ubwela. Ubaya ubwela nataka niutamkie ndani ya Yanga, lakini kwa sasa siwezi kusema ubaya ubwela. Tuliofanya ubaya upi? Ubwela upi tuliofanya? Bado hatujafanya ubaya, bado hatujafuta dhambi za Yanga kutufunga mara 4 mfululizo. Kwa hiyo inatakiwa tumgonge Yanga si chini ya bao 3. Lakini kwa mfumo huu wa kurudisha mipira nyuma, hawa kila mzinzi wanavyokurupuka itakuwa ni hatari. Lazima kocha afanye changing haraka sana. Ila nachofikiri kwamba uwezo wake ndio umeishia pale, kwa sababu Naam, kwa sababu Simba kuchukua hatuchukui hatua haraka, tuna matatizo.
Uwezo wa kocha.
Tuna ile kubembeleza kwenda slow, basi ndio hivyo. Lakini kwa tukienda hivyo tusitaraji ubingwa. Asilimia kubwa nisha wakabidhi Yanga ubingwa, kwa sababu Ni kitu ambacho wako serious. Kuna wachezaji pale Simba wanajituma, wanakaza mwanzo mwisho, lazima wafike, lakini Simba ni wachezaji wazuri, wengi hawafiki. Unaweza kuona mpira ule wa kugombea na mtu kugongana, wengine hawataki wagongane, anataka achukue mpira kirahisi. Kwa hiyo ni ngumu zaidi.
Pengine kiwango cha Elie Mpanzu leo ameonekana kung'ara sana kwenye mchezo, ila bahati isivyokuwa yake hajafanyikiwa kutikisa nyavu. Elie Mpanzu Kibisawala unaona anaisaidia Simba sasa safu ya ushambuliaji. Pengine na leo kumkosa kwa Kibu Dennis Prosper, hii imepelekea nyie kutokupata matokeo dhidi ya Fountain Gate.
Matokeo tulishayapata, ni Mwenyezi Mungu tu na uzembe tu uliofanyika, basi Simba ilishachukua pointi 3. Lakini na Elie Mpanzu na ameshakuwa vizuri, yani nimeshamkubali moja kwa moja, hana mpinzani. Mchezaji unamuona, lakini huwezi ukawalinganisha wakina Mkwala, wakina Joshua Mutale, huwezi ukawalinganisha na Mpanzu. Mpanzu yuko juu, anaonyesha vitu, anachana, anapiga. Huyo ndio mchezaji ninayemtaka kama yule ambaye ana mambo kwamba mumpe muda, hakuna muda. Elie Mpanzu kaingia kwenye mfumo. Leo naona amecheza dakika 90 kama sikosei. Ameonyesha uwezo alionao ni mkubwa sana kuwashinda wote. Kwa hiyo leo ni nyota ya mchezo ilikuwa Elie Mpanzu kwangu.
Kumkosa Kibu Dennis vipi leo? Umeliona pengo lake wewe kama ticha?
Kibu ni mashine, Kibu ni mashine. Anapokuwa unapomsimamisha Kibu kulia, Mpanzu akawepo, wote wakasimama kulia, kati akakaa Ateba. Hawa wawili waga wote ni forcing, wote ni gentleman, wote ni watu walioshiba, watu hawaogopi, watu wanafika. Kwa hiyo Kibu ana umuhimu wake kwa sababu wakati tamaa anafika kwenye mwili, anachukua mipira, anaingia kwenye 18, anapiga, kwa hiyo ana vurugu moja ambazo ni matata sana katika lango la wapinzani.
Kwa hichi ambacho kimetokea kwa Simba Sport Club, Mwalimu Fadlu lazima aingie tena kwenye kiwanja chake cha mazoezi, arudi na angalie ni eneo gani alirekebishe kwa uharaka zaidi kuelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya watani wenu ambao mnataka kuwafunga ili muweze kupata matokeo dhidi yao.
Amini isha mkataa toka awali. Tuna vijana wazuri lakini hata combination zao ziko slow, yani ni watu wanapoonyesha uwezo. Kwa hiyo mwalimu naye angetakiwa achochee, aonyeshe mbinu hatari zaidi kwenye lango la wapinzani, machachari, lakini sioni umachachari wake ukifanya usumbufu ndani ya klabu ya Simba.
Tutaweza kulizungumzia goli ambalo alifunga Ateba aliyepewa assist na Ladack Chasambi. Watu wengi wanazua maswali juu ya ile goli, maanake unakuja unaangalia ni kama filimbi zilikuwa mbili pale za mwamuzi na zikapelekea mpaka wachezaji wa Fountain Gate kutokuelewa maamuzi yapi yalikuwa yanatakiwa sahihi.
Imeanzishwa, kwa nini msikabe? Mpira unapoenda kuanzisha unachomwangalia ni nani? Ni uzembe. Simba imetumia wepesi na uharaka. Bao kama hilo lishawahi kulifunga Morrison tukiwa tuko shirikisho kule Songea, watu wenyewe waliona kilichotokea, ilikuwa ni nusu finali. Ni wepesi tukiangalia hivi. Refa ameshapuliza filimbi, ni hapa faulu. Kwa nini msikae na mtu na mtu? Wako 11 na nyinyi mko 11. Sasa mnasimama kushangaa nini? Akapiga ikaingia kwenye mfumo kaweka. Ni la wazi tu, huyu anayeibisha hajui sheria 18 za soka.
Top scorer pale sasa hivi mmeshacheza yote mechi 16 16, ila top scorer pale anasomeka ni Mzize Ateba, naye ana goli 8. Walidi Mzize. Ni sahihi Wydad kuitaka huduma yake sasa kocha?
Hayo sijasikia, hayo ni maneno. Sipendi kuongelea hewa. Nataka tuone ni kweli. Hayo wanatengeneza maneno. Watu wa Swahili sisi wa Tanzania tunajua kutengeneza vitu fake, lakini original hatujui. Hayo ni maneno yao. Sijui kama natakiwa.
Kwa kiwango chake vipi?
Aba, ni cha kawaida tu.
Mzize.
Anajua kukimbia na mpira, anajua kuchomoka. Yeye alichotrain ni speed ile ya kukimbia na kupiga basi. Lakini ukimwangalia yeye na Mpanzu, Mpanzu yuko juu yake kwa sababu kaja muda mfupi, kaizoea ligi, kaingia kwenye mfumo. Ni wa kawaida, sio kwamba ni hatari sana.
Okay, shukrani.
Asante.